Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kutokana na umuhimu wa Qur'ani katika maisha ya Muislamu, umuhimu wa Qur'ani katika kuisoma na kuifahamu maana yake, tumeona uwepo umuhimu wa kuandaa darsa maalum ambazo zitawasaidia Waislamu kusoma Qur'an, kujifunza kusoma Qur'an. Na hii ni haswa kwa Waislamu ambao hawajui kabisa kuisoma Qur'an japokuwa wamezaliwa ndani ya Uislamu, au wale ambao wameingia hivi karibuni katika Uislamu. Kwa darsa hizi zitakuwa ni msaada wa kuweza kumsaidia mtu namna gani ataweza kuisoma Qur'ani. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa tuseme darasa hizi kwa jina kwamba ni jifunze kusoma Qur'ani. Na makusudio au walengwa wa darasa hii, ni wale ambao Waislamu ambao hawajui kabisa kusoma Qur'ani, au wale ambao ndo kwanza wameanza kujifunza kusoma Qur'ani, au wale ambao wameingia hivi karibuni katika Uislamu na hawajui kusoma kabisa Qur'ani. Ndio walengwa wakuu wa darsa hizi. Kutokana hivyo au kutokana na hao walengwa, darsa hizi zitaanzia herufi za alhijaia. Bimaana tutaanza kusoma kwanza herufi, kisha tutafuata darsa kwa darsa mpaka tutakapoingia kuanza kusoma sura moja baada ya nyingine. Na tunaanza herufi kwa sababu huwezi kusoma Qur'ani kama hujui kusoma maneno ya Kiarabu, na huwezi kuyasoma maneno ya Kiarabu kama huzijui hizo herufi ambazo zimetumika katika hayo maneno ya Kiarabu. Qur'ani imeshushwa kwa lugha ya Kiarabu, ili uweze kuisoma ni lazima ujue kusoma maneno, kuyatamka vizuri na kuyasoma maneno na matamshi ya Kiarabu. Kwa hiyo tunaweza kusema darasa hizi zinaweza kufaa watu wazima, hata watoto ambao watakuwa wanapata usimamizi wa wazazi wao kuweza kusoma. Darsa hizi tumetumia njia ya ufupisho sana ili ziwe nyepesi. Miongoni mwa njia hizo ni kwamba tutakuwa tunasoma herufi chache, na tunasoma darsa ambayo inatumia muda mchache, dakika chache. Nilikusudia kwamba darsa hizi angalau zinachukua dakika 5 tu, lakini wakati mwingine inaweza zikazidi kutokana na mambo mengine ambayo yanatakiwa kufahamishwa kwa uwazi zaidi. Kwa hivyo tutakuwa tukisoma kwanza hizi herufi, tutasoma herufi tano tano. Kila siku tutasoma herufi 5. Na namna ya kuzisoma hizo herufi 5, maana yake tutaisoma herufi kama yenyewe herufi, kisha tutaiangalia herufi inapokuwa imeshaanza kuwa katika maneno, imeshaundwa katika maneno. Tutaangalia herufi inapokuwa mwanzo wa neno, inapokuwa katikati ya neno na inapokuwa mwisho wa neno. Hiyo ndio njia ambayo tutakuwa tunaitumia katika kusoma herufi. Kisha baada ya hapo tutakuja kuanza kusoma irabu taratibu, na kisha tutaendelea katika taratibu zingine za kuweza kusoma hayo maneno ya Kiarabu. Kwanza kabisa kabla tuingie katika darasa, nitoe tanbihi kwamba tanbihi ya mwanzo ni kwamba mimi kama mwanadamu sina ukamilifu, na kutoa hii darasa haina maana kwamba mimi ninasoma vizuri Qur'ani, sina makosa, najua kuzitamka vizuri herufi. La, nilichoona kiwango nilichokuwa nacho nimeona kwamba kinaweza kumsaidia mtu mwingine kujifunza kusoma Qur'ani na akaisoma vizuri Qur'ani, au akasoma kiwango au akapata uwezo ambao akimpata mtaalamu zaidi atazidi kumuongezea maarifa katika usomaji. Kwa hiyo kama utaona kuna makosa yanaweza kutokea, ni kama ilivyo kawaida ya binadamu, hakuna aliyekuwa mkamilifu, na mimi ndio zaidi niliyekuwa na mapungufu yasiokuwa na mfano. Kwa hiyo hizi herufi utamkaji wangu nitajitahidi kwa kadri ninavyoweza nitamke katika utamkaji uliokuwa sahihi. Nitahitajia na wewe vile vile usome kama ninavyosoma mimi, uniige kutamka herufi kama ninavyozitamka mimi. Hata kama imetokea labda ushasomeshwa na mwalimu mwingine namna gani kutamka, lakini nataka mimi utamke katika mfumo wangu mimi, ili twende sambamba taratibu na darasa ambazo nimezipanga kuzitoa katika mfumo huu. Tambihi ya pili ni kwamba hizi herufi namna kuzisoma zipo aina tofauti tofauti. Kwa mfano, wengi tunazungumza Kiswahili, herufi hizi wanasomeshwa wanafunzi ni alifun, b, t, f. Mimi utamkaji huu sitazitamka namna hii, nitazitamka herufi kama zinavyoitwa katika lugha ya Kiarabu. Wengine huwa wanatamka mfano sema alifun, ba, ta, tha. Hata huu pia utamkaji sita utamka, Bimaana nitatamka herufi, nitaita herufi kama inavyoitwa ikiwa katika lugha ya Kiarabu. Kwa mfano ba inaitwa baun, sio be wala sio ba, yenyewe jina lake ni baun. Kwa hiyo nitazitamka hivyo herufi, usije kushangaa useme huyu shehe mbona hizi herufi mpya, ameleta mambo mengine hayapo katika Uislamu. Mwingine maana kuna siku kuna kipindi nitoa darasa hizi nikawa nashangaa hizi herufi zimetoka mbona zitamkwa hivi? Lakini hivi ndio zinavyotamkwa katika, ndio zinavyoitwa katika lugha ya Kiarabu, ndio majina yake. Kwa hiyo nitatumia namna hiyo, na wewe nakutaka utamke kama hivyo nitakavyokuwa natamka mimi. Kwa hiyo jitahidi ufatishe kama ninavyosoma mimi. Kwa leo inshallah, baada ya utangulizi huo, tutaanza darasa ya mwanzo ambapo tutaanza kusoma tena ni herufi tano, ambapo tumesema kila darasa itakuwa nasomesha herufi tano tano mpaka tukizimaliza tutaangalia mfumo utakuwa namna gani. Herufi zetu kama unavyoona hapo katika hiyo picha hapo, tumezigawa katika vyumba. Tuna vyumba takribani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tuna vyumba 7 hapa. Chumba cha mwanzo kabisa ni cha namba, ambapo tunakora imeelezea namba, idadi ya herufi tunayosoma. Kisha chumba cha pili imeandika harfun, herufi yenyewe tunapoisoma ni herufi gani ilivyo. Kisha chumba cha tatu ni bidaya, imeandikwa mwanzo, ina maana kwamba ni herufi inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa na umbo gani. Yaani hizi herufi kama unavyoona inapokuwa mwanzo, inapokuwa peke yake inakuwa na sura fulani, ina picha fulani na umbo fulani, lakini inapokuwa imeunganika na neno inabadilika umbo lake. Kwa hiyo tutakuwekea katika hayo mambo tofauti tofauti ili usije kushangaa hii mbona ni herufi gani ukajiuliza. Kwa hiyo chumba cha mwanzo kwa ni bidaya, ambayo inaonyesha herufi inapokuwa mwanzo wa neno. Kisha nimeleta na mithali na mfano wake hapo, ikiwa katika herufi yenyewe ikiwa katika neno, na nimeitiwa rangi nyekundu ili ujue herufi husika ni ipi. Kisha chumba kinachofuata ni wasatin, yani herufi ipo katikati ya neno. Inapokuwa katikati ya neno inakuwa na umbo gani? Kisha baada hapo unapata mfano mithalun wa kuonesha herufi yenyewe sasa ipo katikati ya neno. Kisha chumba kinachofuata ni nihaya, yani mwisho wa neno. Herufi inapokuwa ipo mwisho wa neno inakuwa na umbo gani? Kama unavyoona katika mfano hapa, mifano yake imewekwa katika chumba cha mwisho kabisa, ni mfano hiyo herufi ikiwa katika neno, mwisho wake wa neno. Kwa tukianza na herufi ya mwanzo hii inaitwa alifun. Alifun. Ukiangalia ikiwa inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa vile vile kama ilivyokuwa iko peke yake, inakuwa ni mstari mmoja huo, kama unavyoona hapa katika hii picha, inakuwa imesimama tu hapa, haijaunganika na kitu nyuma wala mbele. Kwa ukiangalia kama katika mfano hapo neno ijtamaa, unaona alifu hiyo ambayo nimeitia rangi nyekundu iko peke yake. Na hapa inapofuata ni ipo katikati ya neno, inakuwa na mfumo kama huu. Unaona hii picha hapa, ndivyo inavyokuwa alifu inapokuwa ipo katikati ya neno, yani imeshikana na herufi katikati ya neno, herufi nyingine. Kama unavyoona katika hilo neno kitabun, unaona alifu hapo imekuwa imeshikana na herufi na neno ya nyuma yake, ama neno ya mbele yake haiwezi kushikana nayo. Chumba kinachofuata hapo ni alif inapokuwa mwisho wa neno, kama hapo unavyoona katika huu mfano, inakuwa haina tofauti na inapokuwa katikati ya neno, kama katika ilivyokuja katika mfano hapo daa, alif imekuwa ipo mwisho wa neno. Hivi ndio inavyokuwa umbo lake linapokuwa mwisho wa neno. Herufi inayofuata ni baun, inaitwa baun, baun, baun. Na hapa inayofuata inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa namna hii, kama inavyokuja katika mfano wake hapa bismillah, unaona ba ipo mwanzo wa neno. Hapa wasatin, hapa inapokuwa ipo neno na katikati ya neno, unaona ilivyokuwa hapo. Unachoangalia tu ni nukta hii iliyokuwa ipo chini. Hapa ndo inaonyesha ba ipo katikati ya neno, kama unavyoona katika mfano hapo hapo kablu ipo katikati ya neno. Kisha inapokuwa mwisho wa neno inakuwa na umbo kama ili hapo unavyoliona, na kama unavyoona katika mfano wake ilivyokuja neno kataba, ba iko mwisho wa neno. Herufi inayofuata baada ya ba inakuwa ni taun. Taun. Ukiangalia umbo la ta na ba ziko sawa, tofauti ni nukta. Ba ina nukta moja chini, ta ina nukta mbili juu. Kwa hiyo herufi ya tatu ni taun. Na hapa unapoona katika picha hapa inapokuwa mwanzo wa neno, kama unavyoona hapa umbo lake linakuwa namna hii kama unavyoona hapa, na mfano wake kama unavyoona katika hili neno taraka, hapa ipo mwanzo wa neno, herufi ni ya rangi nyekundu. Ama inapokuwa katikati ya neno inakuwa kama unavyoona hapa katika huu mfano, nukta mbili ziko juu. Ukiangalia umbo hili na ba liko sawa sawa, isipokuwa ba nukta yake iko chini, ama ta nukta zake ziko mbili hapa, kama unavyoona katika neno hili qatala, unaona ta hapa katikati ya neno ilivyokuwa nukta zake ziko juu. Inapokuwa mwisho wa neno inakuwa mfano kama unavyoona hili neno hapa ta iko, unavyoona hii herufi ta inakuwa na umbo hili, kama mfano ilivyokuwa katika hili neno sakata, Unaona ta iko mwisho wa neno. Kwa hiyo hili ndio umbo la ta. Kwa herufi ya tatu ilikuwa ni taun. Ama herufi ya nne ni thaun. Thaun. Ukiangalia umbo la thaun halina tofauti na ta na ba, tofauti yake ni nukta. Tha ina nukta tatu juu, ina nukta tatu juu, hii ndio tofauti. Kwa hiyo hii inatamkwa tha. Unapoitamka unatakiwa ulimi uweke katika meno hapa, kama wale watu wenye maneno wenye wanaosema wana kitha tha tha tha, yani kwa tha tha, so sa inakuwa ni f, f, tha, unaweka ulimi katika meno inakuwa ni thaun, thaun. Tamka namna hiyo, unatamka thaun, thaun. Na hapa unaiona katika chumba hapa mwanzo, inapokuwa mwanzo wa neno tha inakuwa na umbo namna hii. Ukiangalia umbo lake haina tofauti na ba na ta na iko sawa, tofauti ni nukta tu, kwamba tha ina nukta tatu juu, kama ilivyokuwa katika mfano neno ya thabata, unaona tha hapa mwanzo wa neno ilivyokuwa, na inapokuwa katikati ya neno inakuwa namna hii kama unavyoona hapa katika ili umbo lake, kama ilivyokuja katika mfano kathura, kathura, unaona tha hapa ipo katikati ya neno. Hapa inapokuwa mwisho wa neno inakuwa na umbo la namna hii kama unavyoona hapa katika hii herufi iliyokuwa mwisho wa neno, na mfano wake kama hapa ba'atha, ba'atha, tha hapa iko mwisho wa neno. Ama herufi yetu ya tano na ya mwisho katika darasa yetu ya leo ni jimun. Inaitwa jimun, jimun, jimun. Namna hii ni hii, ina nukta moja hapa chini. Mfano wake inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa na umbo kama hili hapa. Unaona inakuwa imenyoka hivi na ina nukta moja chini hapa. Mfano wake kama unavyoona hapa jalasa, hapa jimu ipo mwanzo wa neno, ipo mwanzo wa neno kama mfano unavyoona hapa. Ama inapokuwa katikati ya neno inakuwa namna hii kama unavyoona umbo hili. Ukiona umbo hili na nukta moja iko chini, maana hiyo ni jimun. Kama unavyoona mfano hapo sajala, unaona jimu hapa ipo katikati ya neno. Na inapokuwa mwisho wa neno inakuwa na umbo la namna hii kama unavyoona hapa. Unachangalia kama ilivyokuwa katika malaja, neno mfano wake hapa malaja. Kwa hiyo hizi ndizo herufi zetu za leo, ambayo ya kwanza ni alifun, kisha baun, kisha taun, kisha thaun, kisha jimun. Nisome tena herufi yenyewe moja moja ni alifun, baun, taun, thaun, jimun. Alifun, baun, taun, thaun, jimun. Mpaka hapa nadhani kwa leo utakuwa umenifahamu, darasa yetu itakuwa imekamilika. Kilichokuwa kwa muhimu ni kurejea mara nyingi. Tamka, jitahidi utamke kama ninavyotamka mimi. Mtafuta mtu ambaye unamuona anajua kusoma kwa jirani yako, mwambie akusikilize ili uweze kusahihisha makosa yako. Kwa wale waliokuwa katika magrupu, nadhani kuna watu maalum ambao wamewekwa mastation kwa ajili ya kuwasikiliza haya makosa wanaposoma. Kama wanakosea watakuwa wanarekebisha, kama wakishindwa inshallah watanitumia maswali katika namba yangu ya simu ambayo ipo katika hiyo sehemu. Ama wale ambao hapo katika magrupu wako mtu mmoja mmoja na imefikia darasa hii, unaweza vile vile kunitumia voice yako katika namba yangu ya WhatsApp niweze kukusahihisha. Lakini nitoe tambihi tu kwamba isitokee mtu akadhania kwamba ni maana kuna watu huwa wananiletea maombi kwamba nataka unisomeshe. Siwezi kusomesha mtu mmoja mmoja kwa sababu itakuwa ni kazi kubwa, nitakuwa na watu wengi sana ambao wanaotaka niwasomeshe. Kwa hiyo nitakuwa na muda ambao hautoshi kuwasomesha watu wote. Kwa cha msingi mimi nitakuwa na uwezo wa kukusikiliza na kukurekebisha vilipokosea. Kama umeshaisoma, rekodi voice yako kisha nitumie katika namba yangu ya simu ambayo unaiona hapo. Ama wale ambao wako katika makundi wasinitumie, watume katika makundi yao. Wapo watu ambao maalum wameweka kwa ajili ya kurekebisha hayo makosa au kuwasahihisha. Lakini vile vile huenda huyo mtu ikakufikia darsa ukahitaji darasa nyingine iliyofuata inayofuata, au imekupita darasa ya nyingine iliyotangulia. Vile vile ukitaka kuzipata darasa zote nitakuwa naziweka katika YouTube. Unaweza kuingia katika channel ya Suudi Luheta na ukazipata darasa. Usije kunifuata mimi ukaniambia nitumie darasa fulani, la. Ukishaona umeikosa wewe mwenyewe nenda moja kwa moja katika channel ya Suudi Luheta katika YouTube, utaipata darasa ipo kamili na kusubiria utaifuata huko. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa wanapitwa wanaweza kuzipata darasa katika YouTube, na huenda mkawafuata maadmini wenu katika magrupu wakawa wanakutumieni hizo darasa. Mpaka hapa tukutane tena katika darasa inayokuja. Ni mimi ndugu yenu Suudi Luheta. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.